Tuko kwenye ziara ya kukutana na sekta binafsi ili kuwasikiliza shughuli zao, kuwaeleza mipango ya serikali, lakini pia kujifunza changamoto ili kwa pamoja tuweze kuunganisha nguvu za kutafuta ufumbuzi. Serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kufanya mageuzi na mapinduzi makubwa kwenye sekta ya uchukuzi. Inafanya maboresho kwenye anga, kwenye maji na nchi kavu, kwa maana ya reli, bandari, meli pamoja na viwanja vya ndege na ndege zenyewe. Leo tulikuwa kwenye sehemu inaitwa Bravo Logistics ambao wenzetu wanahusika na kuchukua mzigo, kupokea mzigo ambao wanauandaa hapa kisha unasafirishwa kwenda nje ya nchi. Sehemu kubwa ni kopa. Kwa hiyo wanafanyia staffing hapa, kisha ukishakamilika wanaopeleka bandarini uweze kuondoka. Moja, inasaidia kupunguza congestion, yani msongamano wa shughuli pale bandarini. Kwa hiyo wanaisaidia serikali katika kutoa huduma hiyo. Kwa huduma zote zinapatikana hapa. Nimefika hapa na nimekuta kazi nzuri ambayo imenifurahisha. Na ya kwanza kabisa ni kwamba kwanza namilikiwa na Mtanzania ambaye ni mwanamama. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi ambavyo akina mama walivyochangamka, dada yetu Angela alivyochangamka na mama wengine katika kuchangamkia fursa katika nchi yao na kushika uchumi. Lakini pili, nimeona mchango mkubwa ambao wanautoa, wanalipa kodi kubwa, wametoa ajira kwa kampuni yao yote, kwa maana ukianzia hapa ukienda Kurasini pamoja na maeneo mengine na Tazara, zaidi ya watu 200 wameajiriwa. Na tatu, wanatoa michango mingine katika taifa lao. Wametueleza changamoto kadha wa kadha, tumewahakikishia tutakwenda kuzifanyia kazi. Mojawapo ikiwa ni pamoja pale bandarini kuna changamoto ndogo ndogo ambazo wameeleza, tumeiagiza mamlaka ya bandari ikae nao, iwasikilize, iweke itatue changamoto hizo ili waendelee pengine kufanya kazi yao kwa kasi zaidi. Lakini pili, wamezungumzia kuhusu barabara. Tutawasiliana na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi pamoja na TAMISEMI tujue barabara hii iko wapi, kwa sababu kwa mchango wanaotoa tutazame pia namna kuweza kuwasaidia kuboresha miundombinu ili kuboresha mazingira ya ufanyaji biashara hapa nchini kwetu. Lakini pia tumewaeleza waendelee kuangalia changamoto zingine ambazo wanadhani zikifanyiwa kazi wataongeza performance, kwa sababu wakiongeza performance maana yake tutapata kodi zaidi, na tukipata kodi zaidi tutakwenda kujenga vituo vya afya na kadhalika. Kwa hiyo yote haya tumewaeleza. Lakini tunafanya hii kwa sababu gani? Kwa sababu kiongozi mwenyewe wa nchi Daktari Samia Suluhu Hassan anaipenda sekta binafsi. Ametuagiza serikalini, amemwagiza waziri wetu wa uchukuzi Mheshimiwa Mbarawa, kaeni na wawekezaji, kaeni na sekta binafsi, muwasikilize wana changamoto gani. Na sisi kama sekta ya uchukuzi chini ya waziri wetu tumekubaliana, tunaamini tukifanikiwa kukaa na hawa watu wa ICDs, CFS pamoja na taasisi zingine, tukaweka mazingira mazuri zaidi ya kufanya biashara, performance yetu itaongezeka zaidi. Mzigo tunaohudumia leo wa takribani pengine pale bandarini tani milioni 27 utaongezeka maradufu zaidi, hivyo nchi yetu itaweza kunufaika zaidi na zaidi.
Niseme tu kwamba kwanza tumefurahi sana kwa ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri na tumepata fursa ya kueleza changamoto tulizonazo. Changamoto kubwa ambayo tumesema kwanza ni barabara ambayo inaingia kwenye eneo la hapa. Hiyo barabara kwa sasa kama mvua ikinyesha ni kama haipitiki kabisa. Na tukizingatia kwamba kwa siku hapa tunapokea magari yasiyopungua 50 mpaka 100 kwa siku moja. Kwa hiyo changamoto tunahitaji ifanyie ufumbuzi mapema iwezekanavyo. La pili, tumeeleza kwamba kulikuwa na changamoto na pamoja na wenzetu wa TPA kwa ajili ya TPA na TRA kwa ajili ya kuondoa haya makontena ili upande wa ICD tuweze kuanza kufanya kazi. Kwa mpaka sasa tunafanya kazi upande wa CFS na bado hatujaanza upande wa ICD. Kwa kadiri itakavyofanywa kazi hiyo mapema zaidi ndivyo tutakavyoweza kuanza utengenezaji wa eneo hili kwa ujumla wake ili tuweze kuweka miundombinu ya kuendesha ICD. Na la tatu niseme tu kwamba tuna changamoto chache ambazo zipo upande wa bandarini. Mheshimiwa Naibu Waziri ameyaeleza kwa ufupi na hizo amezichukua na amekubali kwamba tutapata kikao kingine na wenzetu wa upande wa mamlaka ya bandari ili tuweze kuainisha kwa undani zaidi na kuweza kupatia ufumbuzi.
TASAC ni shirika la uwakala wa meli Tanzania ambalo pamoja na majukumu mengine lakini pia linasimamia Linasimamia usafirishaji kwa njia ya maji. Kwa hiyo katika usafirishaji kwa njia ya maji basi kuna wadau wengi, lakini mojawapo ni bandari yenyewe, lakini pia na bandari kavu. Leo tupo hapa kwenye bandari kavu ya Bravo kuweza kuona kwamba baada ya kuwa wamechukua majukumu haya kutoka kwa TPA, wanajipangaje ili na wenyewe waweze kutoa mchango wao katika kuendeleza uchumi wa taifa. Tumeona mambo mengi na pia tumepata pia na changamoto mbalimbali, lakini kikubwa ni ujio wa Mheshimiwa Naibu Waziri wetu Bwana Mheshimiwa David Kihenzile mbunge, kwamba amepata na yeye kuona kwamba taasisi zilizoko chini yake zinatekelezaje majukumu yake. TASAC tuna jukumu la kuwapa leseni watu hawa wanaofanya biashara hizi, na kwa maana hiyo tunawatembelea mara kwa mara kuwakagua kuona kwamba wanatekeleza masharti ya leseni. Kwa hiyo sisi hapa tumekuja kama vile ni sehemu mojawapo ambayo ni nyumbani kwetu, lakini tunapokuja pia tunatoa ushauri na tunapokea changamoto mbalimbali ili ziweze kufika katika ngazi za maamuzi. Tunapongeza Bravo kwa hatua zao wanazozichukua, kwanza kuboresha eneo, lakini wametuambia kwamba pia wataboresha hata ule uingiaji na utokaji wa magari. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tunatarajia maboresho katika mageti yao ya kupita na kutoka na uimarishaji pia wa ulinzi na usalama wa mizigo.